Ebana Mbosi kutoka lebo ya Konde Gang kwa hivi sasa ametangaza kwamba kwa siku 30 basi atakuwa mazoezini kwa lengo la kufanya mwili wake uwepo flexible na kuondoa aidha adha za magonjwa yoyote yanaweza kusababishwa na mtu kutokufanya mazoezi. Bosi huyo basi amekuja juu na kusema kwamba katika siku hizo 30 hataweza kukutana na mwanamke yoyote, na kwa hivi sasa basi hata atakayemtafuta basi atakuwa mazoezini. Nyumbani kwake kutakuwepo hakuna kitu chochote cha aina yoyote kinachohusu mwanamke au mtu yoyote tofauti na mpishi wake tu na mfanya usafi wake ambaye atakuwepo pale Konde Gang. Ebana, Konde Boy amezidi kusema kwamba kwa siku hizi 30 atakuwa anafanya mazoezi kwa lengo la kufanya mwili wake uwe flexible kwa ajili ya shows zitakazoanza mwezi wa 9 huko nchini Marekani pamoja na Germany. Kwa hivi sasa bosi huyo amezidi tena kuwashukuru wa Nigeria kwa kile ambacho wanakifanya. Amesema kwamba yes, I love the way media supporting these records. Let's go global. Kwa kifupi, wa Nigeria wamekuwa wakisupport hii record aliyofanya pamoja na Ruger na kuifanya rekodi lebo yake izidi kujulikana katika nchi ya Nigeria pamoja na nchi zote kiujumla. E bana, kufanya ngoma na Ruger imekuwa kama vile ni moja kati ya advantage moja kubwa sana, kwani Afrika nzima Ruger ndiyo msanii ambaye alikuwa hajafanya collaboration na mtu yoyote tangu ameanza career yake ya muziki. Kwa hivi sasa Harmonize ni mtu wa kwanza kufanya naye ngoma na kufanya naye remix. Ruger humo ndani ametisha kinoma noma, na watu wengi wameweza kufurahia chorus yake na pamoja na aina ya mziki alioimba kule ndani, maana ni style ya Afropop. E bana, mimi sitakuwa na la ziada katika siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye for now.